Kuwa mtumwa wa mtu mwingine anakunyima uhuru wa kuamua wewe. Mioyo ya Watanzania, mioyo ya Waafrika, mioyo ya wachamungu imezoezwa kuwa chini ya watu wengine.
HudumayaUamshoNaMatengenezoYaKanisa Ulimwenguni HUMKU inayoongozwa na mtumishi wa Mungu Mwalimu Augustine HB Tengwa wamekuandalia semina ya neno la Mungu na maombi ya kuliombea kanisa na taifa letu Tanzania kwa siku tatu. Ni kuanzia Jumatatu ya tarehe 27 ya mwezi wa 11 mpaka Jumatano ya tarehe 29 ya mwezi wa 11. Semina na maombi haya yatafanyika katika ukumbi wa JKT Mwenge. Muda ni kuanzia saa 12 jioni mpaka saa 6 usiku. Mtumishi wa Mungu Mwalimu Augustine HB Tengwa atafunua maneno mazito aliyopewa na Mungu yaliyomo ndani ya kitabu cha Injili ya Uamsho na kitabu chenye kurasa 7 kwa ajili ya taifa la Tanzania.
Yusufu aliwajibika chini ya mkono wa Farao, lakini hakutumika chini ya mkono wa Farao. Mtu aliyezoeza moyo wake kwenye mambo mepesi atakuwa mtumwa wa mtu mwingine.
Na kwa mawasiliano ni 0629 30 49 31.
Walio majasiri, walio upande wa Bwana ndio watakaokuja kwenye ile semina, ili wayapokee mambo magumu, ili waapply magumu, ili wazae sana. Esther alipokuwa anautaka umalikia, kama ilikuwa rahisi, na hata alipoupata, angalia, wakiwa anastarehe, anajiandaa kwenda kwenye dressing table, taarifa inakuja, sikiliza, simama wakati huu uokomboe Wayahudi. Anashtuka, supu iko mbele yake. Jamani, mimi ni malkia, nimeshalamba donge nono. Amejitanda na wafanyakazi wametanda shela zake na nguo zake, anajiandaa kwenda dressing table, ameshatoka amejipamba, sasa aende dining kula supu ya kuku kama malkia. Sikiliza, barua ikaja kutoka kwa Mordekai. Hakuna mambo mepesi. Sete moyo wako kwa mambo mepesi mepesi. Moyo umezoea mambo mepesi mepesi, kustarehe kustarehe. Esther akaenda kinyume na moyo ulikozoea. Moyo umezoea kula, unenepe, uenjoy. Sasa upanga wa mfalme, sharti moja tu, ukiingia kwangu kwenye ikulu ya mfalme Ahasuero, kama nisipokunyoshea fimbo, tayari shingo yako ni halali yangu. Sasa unaenda kuchezea roho yako namna hiyo kirahisi. Akasema kama kufa na nife. Kwa hiyo unapomsoma Esther usimsome kirahisi. Aliubwaga moyo. Bwaga moyo wako, uondoe moyo wako kwenye njia nyepesi nyepesi. Taifa lina wala rushwa wengi, maana mioyo ya wabunge inapenda mambo mepesi mepesi. Askari polisi wanapenda mambo mepesi mepesi, ndio maana mnaonea watu wanyonge mambo mepesi mepesi. Walimu mnapenda mambo mepesi mepesi, ndio maana mnafeli. Alafu nyinyi mkifeli mnataka kuwa walimu wa wengine. Umepata F ya 29, unawezaje kumfundisha mwanafunzi apate A kama sio utoto na ujinga wa shetani? Na serikali inatoa watu ajira. Tunapeleka wapi taifa letu? Kwenye kitabu cha kinachohusu Tanzania, kwenye zile kurasa 5 zilizobaki, tutakapoanza tarehe 27. Tarehe 27 tutakuwa na kongamano kubwa, tutakuwa na maombi ya mkesha kuanzia saa 1 jioni, na watangazia watu wote mlioko Dar es Salaam na maeneo mengine, mtoke maeneo mbalimbali, watu mlioko vyuoni, wanafunzi mlioko vyuoni, madaktari, manesi, walimu, toka kazini jioni saa 1 jioni tuko Suma JKT mpaka saa 6 usiku. Sio mambo mepesi. Walio majasiri, walio upande wa Bwana ndio watakao kuja kwenye ile semina, ili wayapokee mambo magumu, ili waapply magumu, ili wazae sana. Lindarabasaka tarabosaka. Acha nimalizie ili eneo la moyo kutembelea maeneo mepesi. Mioyo ya Watanzania, mioyo ya Waafrika, mioyo ya wachamungu imezoezwa kuwa chini ya watu wengine, ili wale watu wengine wasumbuke kwa ajili ya mipango mikakati ya dunia na mambo makubwa yanayotakiwa kupangwa katika dunia hii. Alafu wakishayahangaikia hao watu wengine, mataifa ya Ulaya yakisha kesha usiku yakadrafti mipango ya elimu na ya afya na madawa na kubuni madawa ili kuleta uponyaji na chanjo mbalimbali, ndipo Afrika msiojisumbua, mnatega tu mikono asubuhi, tumepokea msaada kutoka serikali ya ajabu ajabu. Kwa nini? Mambo mepesi. Kwa hiyo nasema hivi, kuwa mtumwa wa mtu mwingine Anakunyima uhuru wa kuamua wewe. Kwa usiuzoeze moyo wako kuwa chini ya mtu mwingine, maana utakuwa umelaaniwa, maana unamtegemea huyo mtu. Lakini sikwambii kuwajibika chini ya mtu mwingine. Kuna tofauti kubwa kati ya kuwajibika chini ya mtu mwingine na kuwa mtumwa chini ya mtu mwingine. Ukiwa mtumwa chini ya mtu mwingine, atautumia muda wako, hutakuwa na muda wako. Kwenye kitabu kinacholihusu taifa la Tanzania, zile kurasa 5 zilizobaki, nitakwenda kukuonyesha huko ndani. Nagusia hapa kwa sababu inahusiana kidogo na moyo, na nilisema nitakuwa nachanganya kidogo. Unapokuwa chini ya mtu mwingine, anashika uhuru wako wa muda ulio nao. Lakini sikwambii usiwajibike. Kuwajibika chini ya mtu mwingine haimaanishi ameshika uhuru wako. Yusufu hakuwa mtumwa wa Farao. Alipotoka gerezani baada ya kutafsiri ndoto, hakuwa mtumwa wa Farao, ila aliwajibika chini ya Farao. Lakini Farao alimuita baba. Mtoto mdogo aliitwa baba na rais wa nchi ya Misri aliyekuwa Farao. Yusufu aliwajibika chini ya mkono wa Farao, lakini hakutumika chini ya mkono wa Farao. Mtu aliyezoeza moyo wake kwenye mambo mepesi atakuwa mtumwa wa mtu mwingine, na huyo mtu ataukontrol muda wake. Kwa hiyo utakapokuwa unatumika katika huo muda wa wakati na nyakati mbili na nusu wakati, utakapoutaka uhuru wako, nguvu zako zimeisha. Siku unaotaka ujitawale, una nguvu za kutawala, na miundombinu yote wameshika wao, fursa zote wameshika wao, kwa sababu ulitaka mambo mepesi mepesi. Baba wa familia anaiendekeza familia yake kwa mambo mepesi mepesi, hiyo familia ameipoteza.